Leo Tanzania imepokea ugeni wa kimataifa, yaani rais wa shirikisho la tennis duniani Mr. David amewasili Tanzania kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya mchezo huo wa tennis, ambapo amekutana na rais wa chama cha tennis Tanzania, lakini pia amekutana na wadau wa mchezo huo ambao ni Shaffih Dauda alikuwa ni miongoni mwa waliohudhuria, na kusema kwamba ni fursa adhimu kupata ugeni wa kiongozi mkubwa wa nyadhifa ya juu kwa mchezo wa tennis duniani kuja Tanzania kutembelea na kupata nafasi ya kuangalia kliniki ambayo imeendeshwa katika viwanja vya Gymkhana.
Digala, pengine kwa hiki ambacho kimefanyika ni moja ya ukuaji wa hasa sekta ya michezo kwenye upande wa tennis, lakini pia wewe kama mdau wa tennis kwa hivi sasa pengine unazungumziaje hili, lakini pia hii itakwenda kusaidia vipi tennis Tanzania?
Cha kwanza kabisa ni jambo kubwa lolote linalofanyika la michezo Tanzania katika eneo ambalo sisi tupo linasaidia kuleta chachu ya maendeleo kwenye tasnia nzima ya michezo. Mchezo wa tennis ni moja kati ya michezo mikubwa sana duniani ambayo inafuatiliwa sana duniani, Kwa na kwetu Tanzania mchezo upo, lakini kutokana labda na utamaduni wetu tumekuwa tukifocus zaidi kwenye baadhi ya michezo. Michezo mingine kama hii imekuwa ipewi nafasi kwenye media platforms na kwenye jamii kwa ujumla. Kwa hiyo sasa hivi chini ya uongozi mpya wa Bwana Francis Thomas pamoja na viongozi wengine wote na makocha na wadau wa tennis, tumeona umekuwa active sana, na hata nyinyi waandishi wa habari mmekuwa wadau wakubwa wa huu mchezo, na sisi kama wadau ni jukumu letu kuona tunakuwa sehemu ya kuboost michezo yote kwa ujumla na si baadhi ya michezo ambayo inaonekana kuwa pendwa. Kwa ujio wa rais wa mchezo wa chama cha mchezo wa tennis duniani sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana la kuwapongeza wadau wa tennis, viongozi wa tennis kwa namna ambavyo wamewezesha kumpata ubwana kufika hapa. Imesaidia sana kuleta morali kwa vijana. Umeona mchezo huu wa tennis kuna eneo la wachezaji ambao wana wheelchair, wanatumia baiskeli hizi za watu ambao wana ulemavu, sio?
Wana ulemavu wa miguu.
Kwa hiyo kuna mchezo ambao unachezwa wa watu wenye ulemavu. Tanzania ina mchezaji namba 1 kwa East Africa, ina mchezaji namba 88 kwa level ya dunia, ina mchezaji namba 2 kwa wanaume kwa East Africa kwa wachezaji wa ulemavu wanaocheza mchezo wa tennis. Lakini pia wachezaji wa vijana wamefanya vizuri kule Rwanda, mashindano ya East Africa wamekuwa namba 2. Kuna mwamko mkubwa, kuna maendeleo makubwa. Kwa ujio wa mtu mkubwa kama huyu unawafanya wadau kuwa na hamasa zaidi, lakini pia serikali na yenyewe imeona mchezo huu na yenyewe wameona kuwa sehemu. Mapema asubuhi serikali kupitia kwa katibu mkuu wa Wizara ya Michezo ndugu yetu Msigwa pamoja na katibu mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT dada yetu Neema Msita walikuwa pamoja na rais wa chama cha tennis duniani Mr. David pamoja na rais wa chama cha tennis Tanzania ndugu yetu Thomas. Wamejadili mengi ikiwemo rais kupromise kujenga center ya kituo kikubwa kwa ajili ya mchezo huu, lakini pia serikali kuwa tayari kutoa eneo la kujengwa kituo hicho na kusupport miradi mbalimbali na programs mbalimbali ambazo zinaendeshwa kwa ajili ya kukuza mchezo wa tennis hapa nchini na duniani kwa ujumla.
Mpaka rais anakuja, maana yake kuna kitu ambacho kimeongezeka. Unaamini kitu gani kimeongezeka katika mchezo huu na nini tufanye ili mchezo huo una nguvu kama michezo mingine kama football?
Kwanza kabisa sisi kama wadau, kwa maana ya media, media ndo kila kitu. Ukitaka jambo liweze kwenda kwa walaji, kwa maana ya wadau, media ikija kwa nguvu kama hii itasaidia hizi taarifa kwenda na itahamasisha pia wazazi kuona kwamba mchezo wa Tanzania upo na kuwafanya kuwapeleka watoto wao kushiriki kwenye programs mbalimbali ambazo zinafanyika nchi nzima. Hapa Dar es Salaam Gymkhana kuna maeneo ya Zura pale Mikocheni, TCC pale Kijitonyama, si ndio? UD, Arusha, Morogoro, Dodoma.
Huko mikoani wanacheza tennis. Kwa hiyo media mkija hivi mkatangaza, mkakava, manake tutawafanya wadau, sponsors waje huku, kwa sababu pia huku kunahitajika sponsors wa kuja kudhamini mashindano mengi. Timu za taifa zinashiriki kwenye mashindano katika level ya Afrika na dunia. Kwa hiyo wakipatikana wadau wengi, manake washiriki watakuwa ni wengi na maendeleo ya mchezo yatapatikana kwa ujumla wake.
Okay, sawa. Mara kadhaa unaonekana ukiwa unacheza tennis pale Azura.
Ndio. Ndio.
Unacheza kama mdau ikiwa ni sehemu ya kusapoti, lakini au unacheza ikiwa ni sehemu ya kujiandaa kwa ajili ya kushindana?
Nacheza kwa ajili ya kujiweka fit. Kwa maana ya kushindana ni uongo au vipi bwana? Sasa hivi tunafanya mazoezi kwa sababu ni mchezo ambao naupenda. Unajua mimi nilikuwa nacheza sana table tennis before, mpira wa meza. Wakati nasoma nimecheza mpaka level ya timu ya taifa ya table tennis. Kwa hiyo nilivyokutana na rafiki zangu kina Francis na makocha wa Gymkhana hapa, nikahamia kucheza tennis, lawn tennis. Kwa hiyo skills ni zile zile. Kwa hiyo nimekuwa nao sana na mimi nime create interest toka huko zamani, lakini pia inahamasisha wadau wengine pia kucheza na hasa hasa zaidi kuhamasisha vijana na wenyewe kushiriki. Kuna kozi nyingi kama nilivyosema hapo mwanzoni zinafanyika, vijana wengi wanafundishwa. Kwa hiyo nafikiri ni mchezo ambao pia na nyie kama wadau na wasii hamtajuta mkija. Umeelewa? Ni mchezo ambao sio tennis ni sio team game, ni individual game. Yaani ni wewe mwenyewe tu, ni mwenyewe peke yako, labda iki ni jeshi la mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja.
Kwa hiyo unakimbia huku kule kule, labda ukiwa na zile doubles, kuna doubles za wanaume, kuna mixed doubles, labda mwanamume na mwanamke na vitu kama vile. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Mkija hapa Gymkhana kuna makocha wengi sana wenye uwezo mkubwa. Ndani ya siku chache unapata kufahamu na unakuwa mchezaji. Si ndio?